Kaimu mganga mkuu wa wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, Daktari Jacqueline Wambaa amelishukuru shirika lisilo la kiserikali la Helen Keller International la Marekani kwa ushirikiano na serikali ya Tanzania kugharimia kambi ya nne ya matibabu kwa wagonjwa wa mtoto wa jicho. Akiongea na wanahabari ofisini kwake, Daktari Wambaa amesema tangu Helen Keller International kuanza kutoa huduma katika wilaya ya Mbarali, wagonjwa wengi wenye changamoto ya macho wamepatiwa bure matibabu na kupata matokeo chanya.
Katika kambi hii ya macho, kwa kweli tunashukuru sana serikali chini ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu kwa kushirikiana na mdau Helen Keller International kwa kusogeza huduma hii adhimu na ya upasuaji wa mtoto wa jicho karibu na wananchi wetu wa Mbarali ambao kwa kweli walikuwa na uhitaji mkubwa sana wa huduma hii na wamenufaika sana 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 na huduma hii. Imekuwa ni huduma ya kipekee kwani wamefanikiwa kurudisha uwezo wa kuona kwa wagonjwa takriban 742 mpaka sasa waliokuwa wamepoteza uwezo wao wa kuona, ikiwa ni jicho moja ama macho yote mawili kwa pamoja, na vyote hivi wamefanyiwa bila malipo yoyote, ikiwa gharama zote hizi zinagharamiwa na mdau wetu Helen Keller International, kuanzia usafiri wa kutoa wagonjwa vijijini, kuwafanyia uchunguzi wa macho, upasuaji, lakini pia gharama za kulazwa hospitali na kisha pia wanawarudisha kwa gharama zao wenyewe mpaka kwenye familia zao vijijini walikowachukua. Kwa kweli tunawashukuru sana sana timu yote inayoshirikiana na mdau katika kutoa huduma hizi pamoja na wataalamu kutoka hospitali mbalimbali, hospitali ya kanda ya Mbeya, wataalamu kutoka hospitali ya mkoa wa Mbeya, Njombe na wadau wengine wote wanaoshirikiana. Lakini pia tunashukuru halmashauri yetu chini ya mkuu wetu wa wilaya ambaye ametoa ushirikiano wa hali ya juu sana kusapoti huduma hii iendelee katika wilaya yetu. Tunawashukuru sana.